Ability or even the knowledge.
Kutoka kaunti namba 29 tuelekee kaunti namba 39. Jamii ya Ogiek inayoishi katikati ya msitu wa Mount Elgon inasema kuwa ipo haja kwa fedha zinazolenga maeneo kame na maeneo yenye mazingira magumu kuwafikia wanaolengwa kando na inavyoshuhudiwa kwa sasa. Wakizungumza katika kikao kilichowaleta pamoja wazee wa jamii hiyo, msemaji wa kundi hilo Cosmas Murunga amesema kuwa bado fedha za usawazishaji maeneo bado hazijawafikia licha ya ripoti kuonyesha kuwa eneo la Mount Elgon ni mojawapo ya yale maeneo yanayonufaika na fedha hizo.
It's a place that requires hii mambo deserve to get those money.
Thank you.
So nyinyi kama wazee, it is correct. At hiyo area.
Sisi tumeandika na tumerequest Senate wajaribu ile komiti inafuatilia hiyo maneno, wache Bungoma County, wache Bungoma County na waende kufuatilia malengo yale ilikuwa imetengwa kama imefikiria kwenyewe kwenye matatizo ile. Wakishafika pale wajue na kuevaluate kazi ile imefanywa, the value of the work done.
Hii Equalization Fund Board inafanya kazi.
Fund, yes.
Hapo sasa tungetaka kabisa wafuatilie. Hiyo ilikuwa ni upande ya parliament.
Yes.
Senators ambaye ndio wanawakilisha sisi kwa county na ndio Equalization Fund inalai, wachukue hiyo jukumu sasa kutoka kwa members of parliament. Remember, Equalization Fund ukiona kamati yake pia iko na watu ya CDF, and therefore the link na members of parliament iko karibu sana. Wale watu independent hapo ni senators because hawana hiyo kikao ya NGCDF board wenye wanakalia hiyo maneno. So sisi kama Mlima Elgon we feel betrayed, tunaona tumenyang'anywa, tumeibiwa until Senate wakuje waamue kwamba pesa ya Senate, pesa hiyo ya Equalization Fund imetumika vile inatakikana.
Tuelekee kaunti namba